Chama, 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 mwenezi.
Habari na karibu ni kusogezee kile kilichojiri katika ziara ya katibu mwenezi kutoka wilaya Masasi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu Twairi Saidi Mayora, ambapo ziara hii inalenga kwenda kuangazia shughuli za kiutendaji zinazofanyika ndani ya chama hicho katika wilaya ya Masasi. Na leo nayo ripoti kutoka kata ya Temeke wilayani Masasi, ambapo walianza kwa kwenda kuyakagua majengo mapya na majengo chakavu katika shule ya msingi ya Nangosewani.
Unaotambulika kwa jina GPE STP kwa mradi uliotekelezwa mwaka 2024/25. Shule hii ilipokea shilingi milioni 52 na laki mbili fedha za Tanzania. Katika mradi huu ilitegemewa tujenge vyumba viwili vya madarasa vyenye madawati 25 kila chumba, meza moja na kiti kimoja cha mwalimu. Lakini pia tujenge matundu mawili ya vyoo kwa ajili ya walimu. Kwa hiyo mradi wote ulitegemewa kugharimu shilingi milioni 52 na laki mbili. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya bei tulilazimika kutumia shilingi milioni 47 laki tisa na 38 elfu, na kwamba tukabaki na salio la shilingi milioni 4 laki nne na 62 elfu. Hizi milioni 4 laki nne na 62 elfu tukaziombea kibali kwa mkurugenzi wa mji ili tufanye matumizi mengine. Na matumizi mengine ni kuomba kutengeneza viti 10 kwa ajili ya walimu, meza 10 kwa ajili ya walimu, madawati 10 kwa ajili ya wanafunzi na kabati moja kwa ajili ya kutunzia vitabu.
Mwenezi ibara ya 84 kifungu namba C inamtaja mwenezi kwamba katika miongoni mwa kazi ambazo zilizopangwa kufanya mwenezi pamoja na ufuatiliaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwalimu, mimi nimefika hapa kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na nimefurahishwa na taarifa yako na hongereni sana kwa kazi nzuri. Lakini pia nimepata taarifa kwamba shule hii madarasa yaliyokuwa sawasawa ni machache na maeneo mengi madarasa mengi ni ya zamani chakavu. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba tuzunguke kwa hayo madarasa chakavu ili na mimi nitakapokwenda kukaa na viongozi wenzangu basi niwaelekeze, niangalie hali halisi ilivyo, basi kama kuna namna yote ya kuweza kuwaomba wenzetu wa juu basi tuwaombe, na ikiwezekana sasa keki ya mama na hapa pia alao hata kwa asilimia fulani ifike. CCM oyee! Kama ambavyo nilivyozungumza, tumeangalia madarasa yale mawili yako vizuri, na tuwapongeze mtendaji wa kata, diwani na viongozi mbalimbali walioshiriki kufanikisha zoezi hili. Wamefanya vizuri, mambo yamekwenda sawa sawa. Lakini pia tumeangalia na madarasa haya yaliyopo. Madarasa haya kiukweli chakavu, yamejengwa kwa muda mrefu, yamekatika na chini sakafu imeharibika. Kwa hiyo kama wafuatiliaji wa utekelezaji wa ilani na ndio wenye serikali, Chama cha Mapinduzi, haya niliyoyaona hapa tutayabeba, tutakwenda kukaa na viongozi wenzetu ili tuangalie namna gani ya kufanya.
Na baada ya ukaguzi wa majengo hayo, ndugu Twai Saidi Mayora alipata nafasi ya kwenda kuzungumza na wajumbe wa chama hicho cha Mapinduzi CCM.
Leo ni ziara ya kikazi, lakini pia mtapata fursa ya kuweza kupata semina ndogo, kwa kuwa sisi tuliokutana hapa ni viongozi. Kwa hiyo jiandaeni kupokea mambo ambayo mimi nimewaletea. Lakini miongoni mwa mambo hayo nitastiki sana kwenye swala la mabalozi, na ndio kwa maana katibu nilikuagiza nahitaji tuwapate mabalozi. Swala la siasa na itikadi, mabalozi wanahusika kwa asilimia 100 kuhusiana na hoja hiyo, kwa kuwa mabalozi ndio wenye watu kule chini. Lakini nilichokigundua mimi, na ndio kwa maana nimewaita mabalozi, kuna mabalozi bado hawariziki na namna wanavyoshirikishwa kwenye hoja ya chama chetu. Kuna mabalozi bado hawajiamini na hawaoni kama wanathamani kama viongozi wengine. CCM oyee! Uongo kweli?
Wewe kama balozi unatakiwa kujua kwamba shina lako lina wajibu. Yaani wewe una wajibu gani kwa shina? Yaani shina lako lina wajibu gani? Sasa sikiliza balozi. Kila shina lililotimiza masharti litaunda kamati ya uongozi wa shina yenye wajumbe watano, akiwemo balozi ambaye atakuwa ndiye mwenyekiti wa shina. Katibu wa shina atachaguliwa na kamati ya uongozi ya shina. Katiba ya CCM 2012 ibara ya 23 inabainisha kuwa shina litakuwa na wajibu ufuatao. Kwa hiyo wewe mwenyekiti unatakiwa ujue kwamba shina lako litakuwa na wajibu gani. Na ndio kwa maana tuna malalamiko kwa sababu hatujui wajibu wetu. Kwa hiyo tukijua wajibu wetu sasa kama balozi, mimi naamini tutakwenda kufanya kazi yetu vizuri. CCM oyee. Ukiangalia kiundani utakuta kwamba mahusiano kati ya mwenyekiti wa serikali na balozi wana mahusiano makubwa, kwa sababu wao ndio walinzi wa nini? Wa umma. Kwa hiyo balozi, wewe unatakiwa uwe na mahusiano ya karibu na wenye viti wa serikali, lakini pia na ninyi wenye viti hawa mtapowashirikisha shughuli zile watajiona kwamba na wao ni viongozi. Hivi saa nyingine mabalozi wanakata tamaa kwa sababu hawashirikishwi kwenye mambo mbalimbali. CCM oyee! Lakini kwenye hoja hiyo ya mabalozi kuna ujenzi wa mashina ya wakereketwa. Kuna ujenzi wa mashina ya wakereketwa. Hauwezi kukamilika balozi kama kwenye eneo lako haipeperushi bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo nikisema nifanye ukaguzi ndani ya kata yenu, sehemu ambazo nitakuta bendera ya Chama cha Mapinduzi inapeperuka labda moja au mbili, lakini maeneo mengi hakuna bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hapo hapaonyeshi uhai wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa kulijua hilo, idara ya siasa na uenezi wilaya hii ya Masasi inataka kuzindua kampeni ya usimikaji bendera kiwilaya. Lakini kampeni hiyo ya usimikaji wa bendera kiwilaya itaambatana na ujenzi wa mashina ya wakereketwa. Sasa hoja yangu na ziara yangu imelenga kuhamasisha kuanzia wenye viti wa serikali kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Diwani na viongozi wengine kuhakikisha kwamba kila kata inakuwa na mashina ya wakereketwa kwa maana ya matawi yote na maeneo mengine yote ambayo mnaona kwamba mnaweza kuweka mashina ya wakereketwa ili kuonyesha uhai wa chama kwa vitendo. CCM oyee! Kwa hiyo kampeni hii nimeileta hapa leo na nawaomba viongozi muipokee hii kampeni kwa mikono miwili ili tufanye mashindano, kwa sababu baada ya kufanya hii kampeni kutakuwa na uzinduzi huo wa usimikaji wa bendera kiwilaya. Sasa tutaangalia wapi wamepokea taarifa hii na wameifanyia kazi ipasavyo. Sehemu ambayo wamejenga mashina ya kutosha ndipo tutakapofanya uzinduzi wa kampeni kiwilaya, na uzinduzi huo utakuwa uzinduzi kweli. Matarajio yangu kwamba wilaya zote za mkoa wa Mtwara zije zijifunze kwetu kuangalia namna tulivyofanya uzinduzi wa kusimika bendera za Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Miongoni mwa uhai wa chama, usajili wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa mfumo wa elektroniki. Usajili huu ni mzuri sana, na kwa taarifa, sisi wilaya ya Masasi tumekuwa wa kwanza kimkoa kwa takwimu iliyopita nyuma, sijajua sasa hivi baada ya miezi kadhaa, lakini kama miezi miwili mitatu tulikuwa wa kwanza kimkoa. Lakini tulikuwa wa kwanza kimkoa na nafikiri inawezekana tukawa tunasimamia ile rekodi, lakini bado kuna changamoto. Vijana wetu tuliowapa simu kwa ajili ya kusajili wanachama, bado kuna hadha kubwa. Wanachama wanapotaka kujisajili wale wanaletaleta matatizo. Wakipigiwa simu mara sijui iko imekwenda imerudi, simu zile wanazitumia wanaita kitu gani, wanajipiga selfie wanatuma hizo simu hazina kazi hiyo.
Umepewa simu kwa ajili ya kusajili wanachama. Kwa hiyo mwenyekiti, katibu, hakikisheni vijana wale wanafanya kazi ya kusajili wanachama, sio kujipiga tu selfie simu, hapana. Sijui naeleweka hivi. Na hao wanachama sasa hivi watu wameamka kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa watu wengi wanataka kusajiliwa wapate kadi zile za electronic, lakini namna ya upatikanaji unakuwa ni mgumu. Hawa tuliowapa simu kwa ajili ya kusajili bado wanakuwa na majukumu yao binafsi, wanaacha kazi ambayo wao wamekubali wenyewe. CCM oye! Sasa ni vyema au ni vizuri kuwaita hawa vijana watuambie kama wanahitaji kuendelea na kazi waendelee, na kama hawahitaji kuendelea na kazi wapewe watu wenye mahitaji ya kufanya kazi hiyo. Hasa hawa makatibu wa matawi hao wengine, hawa viongozi hawa wanachama wanawafuata makatibu wa matawi, lakini wakimfuata katibu wa tawi, katibu wa tawi hana simu, yeye sio hawezi kusajili. Akimpigia simu kijana, kijana hawezi arespondi kwa wakati, yeye anaeleza shida zake binafsi. Sasa inaonekana hapa kuna changamoto. Kwa hiyo mkifanya hivyo, kama katibu au kama huyo nanili huyo mhusika atasema kwamba mimi nina changamoto fulani, basi tafuteni makatibu hao matawi wenye uwezo, wafundisheni, wala sio kazi. Watafanya tu hizo kazi, na itapelekea mwanachama anapokwenda kwa katibu wa tawi itakuwa yeye ndio mhusika mwenyewe na kazi ataifanya mwenyewe. Mimi nafikiri hapa kutakuwa na mambo yatakaa sawa sawa. CCM oye! Lakini pia nikiacha hapo, tunaye mheshimiwa diwani. Ndugu zangu, diwani huyu hawezi kutoa fedha kwa mtu mmoja mmoja. Tuache nongonongo. Huyu anaweza kusimamia maendeleo ndani ya kata yenu, na ndio kwa maana kaitwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ndani ya nini? Ndani ya kata. Kazi yake kubwa yeye ni kuhakikisha kwamba vijiji vyote, vitongoji vyote na kata yenu ikija keki ya taifa na nyinyi mnapata. Ndio kazi yake. Sasa msije mkantia dosari kama lipo. Nilikwenda kwa baba yule kumwambia 10,000 mtoto wangu kufanyaje sijui anacho atakupa, hana usinsemange. Hawa watu tunawatengeneza vizuri, lakini baadaye tunawapaka matope kwa mambo yetu binafsi. Tunawatengeneza vizuri viongozi wa chama, lakini baadaye fulani yule hafai. Nikikuuliza hafai amefanya nini? Hafai tu. We niambie, unaficha unaona aibu kama ulimuomba 10,000 akakwambia sina, usemi. CCM oye! Hafai, unatakiwa useme kwa vigezo kwamba hafai, amefanya nini? Sema ameshindwa kusimamia mradi fulani, kashindwa kusimamia mradi fulani, lakini miradi inakwenda sawa sawa. Miradi inaletwa kwenye kata yenu. We fulani yule huyo mwaka nani mwaka 2030 atoke tu. Atoke, amefanya nini? Lakini ukiangalia ni sababu za zisizo na msingi. Sasa diwani hawezi kuwa na fedha akawapa watu wote. CCM oye! Lakini tumemchagua mbunge wa jimbo hili la Masasi. Jimbo la Masasi lina kata 14 na maeneo yote wanamwangalia mbunge. Twendeni tumsemee vizuri mbunge yule. Mimi najua tulipokuwa kwenye mchakato tulikuwa makundi tofauti tofauti. Sasa makundi yale yamevunjika. Sasa hivi kuna kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Mbunge yeye kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwenye jimbo lake miradi ya kimaendeleo inafanyaje? Inapatikana. Lakini tulipokuwa kwenye hoja yetu sisi ya mambo yetu ya chama kwenye makundi yetu, sasa tumemaliza makundi, tumempata mbunge mmoja tu anaitwa Leonard Akwilapo. Twendeni tumuunge mkono, twendeni tumsapoti. Na hata walivyokuwa wabunge wengine tulifanyaje? Tuliwasapoti. Sisi ndo tulivyo hivyo. Akitoka huyu anaingia huyu, tupo naye. Akitoka huyu anaingia huyu, tupo naye. Sio unajua hapa afadhali ya yule yule, yuko wapi? Yuko wapi? Afadhali ya yule yule kufanyaje? Wewe hujapewa vifaa tiba hapa?
We hapa hajaleta hajaje kusema maneno hapa mazuri, mipango chungu zima. Amejamwambia habari ya kusimamia mipaka hapa saizi wale nani maafisa ardhi wale hawakai ofisini. Juzi nimemwona Nzamiru pale ananiambia, mheshimiwa ametupa kazi kubwa kweli ya nini mipaka hapa. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya mbunge.
Hiyo nikupongeze sana mwenezi wangu, umeupiga mwingi na Mungu akubariki, usonge mbele zaidi hapo. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mwenezi wangu, kuna jambo ambalo umelifanya kubwa, inawezekana kupita yote, kwenda kukagua eneo la miradi inayoendelea, lakini pia kwenda kuangalia changamoto zilizojitokeza kwenye eneo letu hapa. Hizi changamoto sio kwamba ni eneo lile tu peke yake, karibu kata nzima shule zote ni mbovu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kwenda kuwasilisha taarifa yangu halmashauri ya mji, wamenielewa, nimepata miradi 9. Na miradi 9 hiyo ikiwemo ujenzi wa hayo madarasa kwenye maeneo yote, shule zangu zote nimepata miradi pamoja na matundu ya vyoo. Ninachoomba, ombi langu, wewe ni mtu mkubwa na ni mtu mzito, naomba ukanisaidie kunisemea ili yale uliyoyaona kwenye kata hii yafanyiwe haraka, kwa sababu inawezekana ukapewa miradi lakini utekelezaji wake ukawa wa kusuasua. Kwa hiyo naomba na wewe uende ukapigilie msumari nga alichokiomba kiko sahihi, angalieni vitu hivi hapa hivi. Naona inaweza ikanisaidia sana mimi.
Naanza na pongezi kwa mheshimiwa hapo katibu wa wilaya kwa kuja kutupiga msasa na kuomba, sababu mchakato unaendelea huko mbele, tunaomba tutakuwa pamoja na wewe, lakini pia nikushauri kitu kimoja. Pindi serikali inapochaguliwa au viongozi wa chama tunapochaguliwa, tunaomba tuwe na semina elekezi kama hizi ulizotoa leo. Kwa hiyo nilikuwa na hilo.